Kama vile walivyohoji Makureishi wa Maka, wakasema abaatha Allahu bashara rasula, Allah anateua miongoni mwetu mtume binadamu kama sisi, ndo anamfanya mjumbe wake. Akaambia kul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innuna lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, kama hapa ardhini viumbe wanaoishi ni malaika, wanatembea hapa na pale, hapa ndo maskani yao, wanakaa pakudumu. Kama malaika ndo wanaishi hapa, ningewaletea mtume malaika. Lakini kwa sababu nimeweka wanadamu, mtume anakuwa ni wanadamu, mwanadamu mwenzao, ndo nitampa amri zangu. Sasa huyo malaika kama anatumwa, anakuja kwa huyo mmoja aliyeteuliwa katika binadamu, ampe amri za Allah na makatazo yake, huyo ndo awafahamishe wenzake. Kwa hiyo wasita wa mawasiliano baina ya Allah na viumbe wake, ameweka utaratibu katika hawa binadamu wa kuteua wajumbe wake. Ndo faida tunayojifunza ya pili. Kwa hiyo katika binadamu wengine wamepewa daraja hiyo ya kuwa ni wajumbe wa Allah, wa kuchukua maamuzi yake na amri zake na makatazo yake wakayafikisha kwa wenzao hapa duniani.